Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa tuko katika siku ya 25 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakumbushana hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma akisema, faradha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakatul fitri, amefaradhisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakatul fitri. Tuhratu lisaimi, ni kisafisho cha mwenye kufunga, minallahwi warrafathi, kutokana na maneno mabaya na maneno machafu. Wa tu'matu limasakin, na ni chakula kwa ajili ya watu maskini. Man adaha kabla salati fahiya zakatu makbula, yule atakayetoa zakatul fitri kabla ya kuswaliwa swala ya Idi, basi zaka yake itakuwa imekubaliwa. Waman adaha baada salati, yule atakayetoa baada ya kuwa watu wameshaswali swala ya Idi, fahiya sadaqati min sadaq, hii itakuwa ni sadaka tu kama sadaka nyingine. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inayo mafundisho kadhaa ambayo kila muumini anatakiwa ayafahamu. Fundisho la kwanza ni kwamba kutoa zakatul fitri ni jambo lililofaradhishwa. Kila mtu anatakiwa atoe zakatul fitri. Hili ni jambo muhimu sana ambalo tulijue. Kuna baadhi ya watu wanadhani ya kwamba zakatul fitri ni mpaka mtu uwe tajiri, mpaka mtu uwe hivi. Hapana bwana. Ukiwa umeweza kumiliki chakula cha siku ya Idi na ukabakiwa na akiba kidogo, basi wewe watakiwa utoe zakatul fitri. Na hata kama wewe huna, imetokea mtu amekuletea zakatul fitri, akatokea na mwingine akakuletea, basi kile kilichozidi watakiwa na wewe utoe. Kwa hiyo ni faradhi, ni lazima kila mtu atoe zakatul fitri. Lakini jambo jingine tunatakiwa tufahamu ya kwamba lengo la kutoa zakatul fitri ni mtu kujisafisha kutokana na maneno mabaya, maneno machafu uliyoyasema wakati ulipokuwa umefunga. Ni nani kati yetu ambaye wakati wa kufunga kwake mwezi wa Ramadhani haikumtokea kusema maneno mabaya, haikumtokea kusema maneno machafu kwa bahati mbaya au kwa kukusudia? Kwa ili uisafishe saumu yako utoe zakatul fitri. Lakini jambo jingine tufahamu ya kwamba zakatul fitri lengo lake ni kuwalisha maskini. Uislamu unataka kila mtu afurahi siku ya Idi. Kwa hivyo wakati tutakapotoa zakatul fitri tukawapa maskini, nao pia watasherehekea Idi katika njia nzuri na familia zao. Lakini jambo la mwisho katika hadithi hii ambalo tutakiwa tulijue ni kwamba zakatul fitri yatakiwa kutolewa kabla ya kuswaliwa swala ya Idi. Ukitoa kabla ya hapo utakuwa wewe umepata zaka yako imekubalika, lakini ukitoa baada ya watu wameshaswali Idi, wewe utakuwa umetoa sadaka tu kama sadaka nyingine. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe tuyajue yale tusiyoyajua na tuyafanyie kazi katika maisha yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.